Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nami katika kipindi chako cha TUONGEE Asubuhi. Na sasa ni sehemu ya mwisho ya kipindi hiki, ni mjadala mkuu. Na kama nilivyokuwa nikikwambia hapo awali wakati nafungua kipindi saa 1 kamili, nilikwambia kwamba leo tutakuwa na mjadala mahususi juu ya mapambano, jitihada, juhudi, vita dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya. Lakini leo tutajikita kwenye eneo moja tu, kwenye bangi. Na hata jana nilikuwa nikufahamisha kwamba leo tutakuwa na mjadala huu katika kipindi mbalimbali, nimekuwa nikufahamisha. Kwa hiyo la msingi, kaa karibu na TV yako, chukua kalamu na karatasi kuweza kuandika yale ambayo kwa siku ya leo tutajadili katika kipindi chako cha TUONGEE Asubuhi. Utakachokifanya baadaye ni kunipigia simu tu, lakini umeshaanza kuniandikia na ameniandikia message sana sana sana. Asanteni sana. Lakini hapo baadaye nitawaruhusu mpige simu muongee ni kwa nini bado kuna tatizo la matumizi ya bangi na shida zaidi ipo wapi, madhara yake ni yapi, na je, sisi wazazi au walezi tumekwama wapi? Kwa sababu hao watoto au watu wanaotumia dawa za kulevya hususani bangi hawatoki mbinguni, wapo hapa hapa duniani, tupo nao kila siku. Serikali imefanya juhudi kubwa sana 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 kwa kweli, huwezi ukabeza, lakini bado tatizo lipo kwetu sisi jamii. Tunatakiwa tufanye nini ili tuweze kupata majibu ya kina? Nimefanikiwa kuwa na wageni wangu hapa. Mgeni wangu wa kwanza bwana ni Bwana Desdeli Tumbu. Huyu ni afisa mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya kanda ya Ziwa. Yeye ni mwenyeji hapa, nyumbani kwake hapa. Karibu sana Bwana Desdeli kwenye kipindi.
Asante sana, asante sana.
Yupo tayari hapa kuachia vitu. Atatupa madini ya kutosha. Desdeli ndo huyu hapo. Lakini pamoja naye yupo na Bwana Jafari Mtepa. Yeye ni afisa mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya kanda ya Ziwa. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana, nashukuru. Karibu.
Huyu ni mara yake ya kwanza hapa. Lakini bila shaka kwa hisani ya Bwana Desdeli tutakuwa tunaye mara nyingi kwenye kipindi hapa.
Yeah.
Karibuni sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Kwanza Jumapili vipi? Mtu anaenda finali?
Jumapili tunatoboa vizuri sana kwa sababu tuna mpango mzuri wa kufika.
Finali ipo Jumapili?
Jumapili fainali kama kawaida kwa sababu tumeshatanguliza mguu mbele tayari, kwa hiyo naamini tutafika sehemu ambayo tunastahiki.
Ingawa najua upande wa pili hawapendi kusikia hivi.
Ingawa lile goli lile watu walikaanga sana chips. Bila shaka watarekebisha.
Yeah.
Sawa. Karibuni sana kwenye kipindi.
Asante.
Asante sana.
Desdeli, nitaka kufahamu kwanza, hebu tuambie kwanza, unajua kuna watu inawezekana hawafahamu hii mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya ni nini na inafanya kazi gani na majukumu yake ni yapi, malengo na kila kitu.
Yeah. Mm. Mm.
Karibu sana kwa kanda ya Ziwa.
Asante sana. Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, ambayo ilianzishwa mwaka kwa sheria namba 5 ya mwaka 2015, lakini imeanza kufanya kazi rasmi mwaka 2017.
Ndio.
Na serikali iliona ianzishe mamlaka kwa ajili ya kuratibu mapambano ya dawa za kulevya. Hapo mwanzoni kulikuwa na taasisi mbalimbali au vyombo mbalimbali vya kupambana na dawa za kulevya, lakini sasa ikaonekana hivi vyombo haviwezi kubezi sana kwa sababu vinakuwa na kazi nyingine pia.
Ndio.
Kwa mfano jeshi la polisi wanakuwa wanadili na uhalifu wa aina zote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo serikali ikaona kuna haja au kuna haja ya kuanzisha chombo mahususi kwa ajili ya kupambana na dawa za kulevya. Kwa hiyo ilianzishwa mwaka huo kwa ajili mahususi kwa ajili ya kupambana na dawa za kulevya. Na kwa muundo wetu sisi tunafanya kazi Tanzania nzima.
Ndio.
Kuna ofisi za makao makuu, lakini pia kuna ofisi za kanda ambao sisi sasa tunahudumu ofisi ya kanda ya Ziwa. Na kazi zetu kubwa ni nne. Kwa ya kwanza ni kupambana na dawa za kulevya, yani kudhibiti uingizwaji, usambazaji na uzalishaji wa dawa za kulevya.
Ndio.
Lakini pili ni kuelimisha jamii wajue madhara yanayotokana na matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia wajue sheria inayotokana na dawa za kulevya, lakini pia wajue adhabu zinazotokana na dawa za kulevya. Kwa maana kwamba tunaamini watu wakishajua madhara, lakini pia wakijua sheria watashindwa kujiingiza au pia wataacha kujiingiza, lakini pia kwenye biashara na matumizi.
Ndio.
Lakini kazi ya tatu ilikuwa ni kuratibu matibabu ya dawa za kulevya, kwamba watu wameathirika dawa za kulevya, sasa tunafanyaje kuwasaidia warudi kwenye hali zao za kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo ndiyo kazi nyingine ya tatu. Na kazi ya mwisho kabisa ni kuhakikisha tunaratibu au tunashirikiana na wadau mbalimbali aidha wa kitaifa na kimataifa ili kusudi kupambana dawa za kulevya, kwa sababu dawa za kulevya, amini tatizo dawa za kulevya ni swala ambalo ni mtambuka. Kwa hiyo huwezi kama sisi serikali hatuwezi kufanya sisi peke yetu, lazima tushirikishe wadau. Wadau ndio kama nyie kina Bernard James, nyie pia mnatusaidia kutoa elimu kwa jamii.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mnakuwa ni sehemu ya mapambano ya dawa za kulevya.
Ndio.
Hayo ndio majukumu makubwa ya mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa ujumla.
Sawa, mtazamaji, bila shaka umefahamu hilo na kwa kina kabisa. Sasa nilitaka pia kufahamu jambo jingine. Kwa sasa mtu akiuliza kwamba hali halisi ya udhibiti wa bangi, na leo tunajikita katika eneo hilo, ipoje?
Bwana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibu.
Dawa za kulevya zipo za aina nyingi, na mara nyingi hizi dawa za kulevya nyingi kuna nyingine ambazo zinapatikana kabisa nchini na nyingine zinakuwa imported, zinaingizwa kutoka nje ya nchi.
Ndio, ndio. Ndio. Kutoka nje ya nchi. Ndio.
Sasa dawa hasa hard drugs kama heroin na cocaine, na kwa kiasi kikubwa tumejitahidi kudhibiti hizi dawa, lakini dawa kubwa zinazotusumbua hapa nchini hasa hasa kanda ya Ziwa ni dawa hizi ambazo zinapatikana, ambazo dawa za mashambani, hasa bangi kama ulivyosema.
Na ndio maana tumekuja hapa kuiongelea. Karibu.
Yes, bangi na mirungi. Na kwa kanda ya Ziwa Wasukuma wenzangu Wasukuma wamezoea kuita njemu.
Njema.
Wanaita njemu.
Ndio.
Sasa ukijaribu kuangalia kwa neno kama hilo tu, unajua ni dawa ambayo imezoeleka kiasili. Sasa kama dawa ambayo imezoeleka kiasili, lazima tufanye jitihada kubwa sana, kwanza kuwabadilisha watu mindset, kuwaonyesha kwamba hii ni dawa na ina athari, lakini pia tujue dawa hizi zinazalishwa wapi, ili kusudi sasa tuweze kulimaliza hili tatizo.
Ndio.
Sasa kwa kanda ya Ziwa kwa ujumla ni kwamba dawa zinazotusumbua sana ni dawa hizi za mirungi na bangi, ndio zinazotusumbua sana, na ni kwa sababu kuna hii mikoa yote karibia mikoa yote inayounda kanda ya Ziwa, Kagera, Mara, Geita ni mikoa ambayo kwa kiasi kubwa wanalima bangi.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana na sisi hapa Mwanza ni kama hub, ndio center yao. Kwa hiyo biashara na matumizi mara nyingi yanakuwa centered kwenye center sana Mwanza, kwa sababu ni mjini, ndio jiji.
Ndio. Mwanza. Ndio.
Kwa kanda ya Ziwa hii ndio jiji, na usisahau pia hii ndio jiji la pili kwa Tanzania kwa ukubwa kutoka Dar es Salaam.
Of course. Ndio, kwa ukubwa na mambo mengi. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa kiasi kubwa hiyo ndio shida ambayo pia inatusumbua. Hatuwezi kusema dawa nyingine za kulevya kama heroin na cocaine hakuna, zipo kwa sababu ni mjini, lakini kwa kiasi kikubwa dawa zinazosumbua sana ni hizo za hasa bangi na mirungi.
Ndio.
Na mirungi ni kwa sababu inatoka, sisi tumepakana sana na Kenya, na wenzetu Kenya kule mirungi kwao sio dawa za kulevya.
Na Kenya. Ndio.
Kwa hiyo kuna much influx ya mirungi kuingia sana nchini kwetu kwa kutokea mipaka ya Sirari na sehemu nyingine za mipaka bubu ambayo sio rahisi pia kuweza kuingamua. Kwa hiyo ndio shida kubwa ambayo inatukabili sana kwenye kanda ya Ziwa.
Mirungi ni dawa za kulevya pia eh?
Yes, ni sehemu dawa za kulevya, yeah.
Sawa. Nataka kujua hivi ni kwa nini matumizi ya bangi na mirungi yapo huku kanda ya Ziwa? Yaani tatizo linatokana na nini hasa? Karibu, pengine unaweza ukasaidia Jafari au pia anaweza akaliongea pia Bwana Desderi hapo karibu. Kwa nini watu wanaendelea kutumia madawa ya kulevya aina hii?
Ni kwa tukizungumzia kwa kesi ya mirungi kama alivyosema mtangulizi hapa kwamba kwa sababu mingi inatoka Kenya na wenzetu kule mirungi ni halali kwa mujibu wa sheria inaruhusiwa.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa na kwa sababu kuna mpaka ule wa Sirari ndio mingi inakuwa ni inaingia kupitia njia ile, na ndio maana kanda ya ziwa mirungi sana kwetu imekisiri. Lakini kwa kesi ya bangi nayo bangi nyingi inalimwa Mara.
Ndio.
Sasa Mara na Mwanza ni karibu, na ndio maana inakuwa ni rahisi kusambaa kwa kanda ya ziwa, kwa sababu kule wenzetu wamefanya ni kama yani zao ambalo kama wanavyolima mahindi. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo inasababisha kanda ya ziwa bangi na mirungi kuenea kwa kasi, na vijana wengi ndio wanaathirika, kwa sababu ndio inakuwa ni njia mojawapo ya kujiingiza kwenye matumizi mengine ya dawa za kulevya.
Nataka kujua Desderi pamoja na Jafari, hivi ni kwa nini yani vijana wanatumia bangi?
Sawa.
Nyinyi mkiwakamata huko wakati mnapambana na mnafanya kazi nzuri, nawapongeza sana, mamlaka yetu inafanya kazi nzuri.
Kwa yes. Asante sana.
Huwa wanawaambia nini? Yaani kwa nini wanatumia bangi
Matumizi ya bangi hasa kwa vijana na mirungi, kwanza kuna sababu kubwa mbili.
na mirungi? Ndio.
Sababu ya kwanza ni kwa sababu dawa hizi zinapatikana kwa urahisi, zinapatikana.
Ndio.
Lakini sababu ya pili ni mob psychology au yani kwa sababu ya ujana ule.
Ndio.
Sasa kwa kiasi kikubwa vijana wengi Anapokuwa amefika umri hasa wa kubalehe na mambo mengine ya ujana, anaona kama kutumia dawa za kulevya hasa bangi ndio ujana, ndio ujanja na nini. Kwa hiyo na sababu zinapatikana tu, anaenda kuchukua sehemu na anatumia. Lakini pili, hao ni kwa vijana ambao tunawazungumzia ambao wanaishi mjini.
Ndio.
Lakini kwa vijana wale ambao wanaishi vijijini, mazingira ya vijijini, kama nilivyosema awali ni kwamba hizi dawa za kulevya ni za asili.
Ndio.
Na kwa mfano kuna imani kwamba kwa kanda hii kuna imani kwamba ukitumia bangi unalima sana.
Okay.
Umeelewa hiyo?
Ndio.
Kwa hiyo unakuta sasa vijana wanatumia kwamba ni kama energizer kwao.
Mm.
Kumbe hawajui kwamba mwisho wa siku wanajikuta wamekuwa waraibu wa dawa zile za kulevya.
Ndio.
Lakini pili, hizi bangi tutakuja kuangalia baadaye.
Ndio, ndio.
Bangi ni moja ya dawa ambayo inasababisha magonjwa ya afya ya akili.
Ndio.
Yaani asilimia kubwa ya vijana wengi wanapata kichaa sababu ya bangi. Kwa hiyo unakuta ni kijana analima sana kweli, lakini baadaye mwisho wa siku, kuna mzee mmoja alikuja ofisini akawa anaongea na mimi, ananiambia mimi bwana nilipata kijana wangu kwa analima sana, analima heka nyingi sana, lakini watu wabaya bwana wakamuonea wivu bwana, wakamloga, saizi ni kichaa, hawezi kufanya kazi yoyote.
Ndio. Eh.
Kumbe yule kijana ni mtu alikuwa mvutaji wa bangi sana.
Okay.
Kwa hiyo wakati ule alikuwa anafanya kazi inaonekana kama yuko active, lakini baadaye ile bangi kwa sababu imeshafika sasa kwenye chronic state, mwisho wa siku akajikuta amekuwa kichaa.
Ndio.
Kwa hiyo saizi anatembea amevua nguo, yani kichaa kabisa. Na ni kwa sababu anazingizia amerogwa, kumbe matumizi ya bangi.
Wanasingizia amerogwa. Kumbe matumizi ya bangi. Ndio.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kuna mila, kuna asili, kuna imani potofu kwenye jamii zetu kwamba bangi inasaidia kwenye kufanya kazi ngumu na nini na nini, lakini hawajui kwamba hizi bangi mwisho wa siku zinasababisha madhara kama hayo ambayo nimetangulia kusema.
Kuna la kuongeza Jafari?
Kwenye la kuongeza.
Yaani ni kwa nini vijana wanatumia bangi? Ukiona wapo mjini tu wanajificha ficha, wengine mirungi wanatumia, lakini wanajua kabisa kama mamlaka ipo, serikali ipo, vyombo vya ulinzi na usalama vipo karibu.
Vijana wengine wanatumia bangi, wengine wanatumia kama kujistarehesha, wanafikiri kama ni ujanja, lakini hawajui kama zina asili, kwa sababu bangi ukitumia, bangi ipo kwenye kundi la tunasema vileta njozi.
Ndio.
Ukitumia zinaingia moja kwa moja kwenye ubongo na kuharibu ubongo na utendaji kazi wa ubongo. Kwa hiyo ndio maana unakuta wengi wanapata magonjwa ya akili. Sasa vijana wengi hilo hawalitambui, wanafikiri kutumia bangi ni kama ujanja au kama hivyo anafuata mkumbo tu bana, fulani anatumia bangi na mimi ngoja nitumie, ni kijana ndo na yani ni katika makuzi yale, kama alivyosema mob psychology inapelekea vijana wajiingize katika matumizi hayo. Kwa hiyo ndio maana elimu inahitajika sana, na sisi elimu tunajikita sana kwa vijana, hususan kwenye hizi shule za msingi, sekondari, kwa sababu ndo wanakuwa ndio njia ndoko wanakoanzia. Kwa hiyo lazima tuwape elimu kwa nini bangi na madhara haya na madhara haya, na serikali inafanya kazi. Kwa hiyo mwingine anakuwa hatambui, anapopata hii elimu inakuwa inamshtua, basi anakuwa anaacha kujiingiza.
Labda kwa kuongezea ni kwamba dawa zote za kulevya, zote za kulevya zinaingia kwenye mfumo wa fahamu, yaani kwenye ubongo na tuseme tu central nervous system kwa ujumla.
Karibu. Asante sana. Karibu Desderi. Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Sasa zikiingia kwenye mfumo wa fahamu zinaharibu utendaji kazi wa mfumo wa fahamu. Sasa kwa mfano kwenye bangi sana, bangi zinakuwa na dopamine, si nisemeje kwa Kiswahili watu wanielewe, zinaleta raha ya uongo.
Okay.
Inaleta raha ya uongo, inaudanganya ubongo. Kwa hiyo ubongo unajikuta mtu ana relax. Sasa huwa zinakuwa zikishaingia kwenye mwili wa mwanadamu zinaharibu utendaji kazi wa mifumo yote ya fahamu.
Ndio.
Zinaharibu jinsi mtu anavyonusa, anavyohisi, anavyo kila kitu. Lakini pili, kuna kitu kinaitwa time wrap.
Mm.
Kwenye bangi, mtu akitumia bangi anaweza kajikuta anafanya vitu nje ya muda au zaidi ya muda.
Okay.
Ndio maana unaweza kukuta mtu akivuta bangi asubuhi, amevuta bangi mchana, anachukua inampitia, afu mwisho wa siku anachukua begi anaenda shuleni. Sio, umeelewa point yangu? Yaani kwamba amevuta bangi, alafu ile bangi imempelekea kwenye time lapse kwamba amehisi kama ni asubuhi, hasa vijana wanaosoma shule.
Eh.
Anahisi ni asubuhi, anachukua begi anaenda nyumbani. Sasa haya yote ni madhara ambayo watu hawawezi kuyafikiria kwa wakati huo, kwa sababu anahisi yeye anapata tu starehe. Lakini ukweli ni kwamba bangi ni dawa ya kulevya ambayo kwanza ina madhara makubwa, lakini pili ni dawa ambayo inakuwa ni kama gateway drug. Yaani anaanza bangi, mwisho wa siku anajikuta amegraduate, ameingia kwenye heroin na cocaine.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri sana vijana tuwaambie, na wala sio ujanja kutumia bangi, wala sio ujanja.
Yeah.
Mimi situmii bangi wala kutumia bangi sio ujanja, na wala sio issue ambayo tunaona kwamba inaweza kumsaidia mtu kitu chochote.
Waambie, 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 ndio. Mm.
Kwa mfano mtu ukimuuliza hapa, wewe ukivuta bangi inakusaidia nini?
Yeah.
Hana reason za maana zaidi ya kusema tu kwamba anakuwa hai.
Mm.
Sasa hai maana yake nini?
Kwa hiyo ni lazima watu tuwaelimishe, watu wajue kwamba bangi sio issue ambayo inaweza kukufanya wewe ukastarehe. Kuna vitu vingi vya kufanya. Kama hivyo Jumapili tunaangalia zetu jinsi mnyama anavyomtafuna mtu huko.
Na ukiangalia ni vijana wengi ambao wametumia bangi mwisho wao unakuwa ni mbaya.
Ndio.
Yes.
Yani hawajafikia mwisho mzuri.
Ndio.
Wengine wanapata magonjwa mbalimbali, wanapata vifo vya ghafla, wanajiingiza kwenye vitendo vya ukatili, mwisho wa siku wanauawa. Kwa hiyo mwisho wake ni mbaya. Lazima vijana watambue hivyo. Hakuna mtu aliyetumia bangi akabaki salama.
Yeah. Vijana ndio ujumbe ambao mnaambiwa na Desdery pamoja na Jafari kwamba hakuna ujanja kwenye kutumia bangi kwa sababu mwisho wa siku madhara yake ni makubwa zaidi. Of course nitaka kuja kuuliza pia madhara ya matumizi ya bangi ni nini huko mbele, lakini nimeshaanza kujibu hapa. Narudia kusema kwamba kazi nzuri inafanyika, lakini hivi kwa mfano mnapowakuta watu wanalima bangi, kuna mtu mmoja aliniandikia hapa message akaniambia serikali ikikamata mtu amelima bangi, yale mashamba yake yagawiwe kwa wananchi wengine.
Asante sana.
Kuna mtu ametoa kabla mjafika hapa, kwa sababu jana nilikuwa na Nadi kipindi, natoa taarifa ya kipindi hiki, lakini pia asubuhi nilipofika nikawa naongelea, akatuma message akasema yale mashamba ambayo watu wanalima bangi, mtu akikamatwa pale amelima bangi, ile shamba wagawiwe wananchi, inawezekana ikasaidia.
Ametoa hilo wazo.
Yeye alikuwa anaona hivi. Hivi mnapo kuna watu wengine wanaongelea si umaskini, si tuna hali ngumu hivi na hivi na hivi na hivi. Sababu hizo mnakutana nazo huko?
Ya, mara nyingi tutakutana na sababu hizo, lakini kwanza ni wataarifu wa Tanzania, kutumia dawa za kulevya kwanza ni kosa la jinai.
Ndio.
Kutumia tu peke yake.
Na nitakuuliza adhabu sasa ambazo mtu kwa mfano akikamatwa.
Yes, na yes. Yes, kutumia dawa za kulevya ni kosa la jinai, lakini pili, kuzalisha dawa za kulevya au kulima dawa za kulevya ni kosa pia la jinai.
Ndio.
Kusafirisha pia ni kosa la jinai.
Ndio.
Sasa mara nyingi unapokamata watu,
Ndio.
sheria inafuata mkondo wake, inategemeana sasa.
Ndio.
Kwa mfano kwenye sheria yetu mtu akikutwa anazalisha dawa za kulevya, yani analima lese bangi au mirungi, adhabu ya chini kabisa ni kifungo cha miaka 30.
Ndio.
Si unanielewa?
Ndio. Ndio.
Sasa unajaribu kuangalia huyu mtu amefungwa miaka 30, lakini pia sheria inasema wasafirishaji wa dawa za kulevya, zile mali zao ziwe confiscated, yani ziwe zitaifishwe.
Zitaifishwe.
Sasa changamoto inayotokea ni kwamba kwa mfano wanaolima bangi mara nyingi wengine wanalima bangi sehemu zilizojificha, hasa sehemu ambazo ni za serikali. Kwa mfano kwenye hifadhi ya taifa, anaenda humo ndani analima bangi.
Ndio.
Kwa hiyo hata ukikamata ile bangi, ukimkamata yule mtu, ile shamba kuitaifisha ni ngumu kwa sababu ni sehemu ya hifadhi.
Yes, nimeelewa.
Lakini ikitokea kwa mfano tulifanya operation Mara, watu wakakimbia wakaacha pikipiki zao na nini na nini.
Ndio.
Sasa kwa sababu zile pikipiki pia zinatumika kwenye kusafisha dawa za kulevya, serikali ikishafikisha mahakamani, mahakama mara nyingi huwa inatoa amri kwamba vile vifaa vyote vitaifishwe.
Ndio.
Kwa hiyo anachokisema ndugu mwananchi ni sawa kwamba kama shamba ni la kwake au kama mali ni ya kwake, na sisi with no reason doubt kwamba tumehakikisha kwamba hiki kitu kimetokana na dawa za kulevya au hili shamba lilikuwa linatumika dawa za kulevya, sheria kabisa inaelekeza kwamba hiyo mali inaweza kataifishwa kwa sehemu ya serikali. Na mifano iko mingi tu. Siku tutakuja hapa na mwanasheria atakuelezea kwamba kesi zilizoamriwa na mali zilizotaifishwa kutokana na biashara ya dawa za kulevya.
Ndio. Ndio. Hizo takwimu hizo.
Yes. Kwa mfano unaweza kukuta ukija hata ofisini kwetu tuna vielelezo vingi ambavyo vimekamatwa kwa ajili ya kujihusisha kwenye kusafirisha au kwenye kuzalisha dawa za kulevya kwa ujumla. Kwa hiyo ni kosa pia.
Na wengine yani wanafikiria ni kwamba mtu anaweza labda yeye ni bodaboda, amepakia mtu au amepewa mzigo wa bangi labda gunia fulani, peleka sehemu fulani.
Ndio.
Mamlaka kwa mujibu wa sheria ukikamatwa, zile pikipiki kinachukuliwa kama ni kielelezo ambacho kimetumika kusafirisha zile dawa za kulevya.
Ah, okay. Ndio.
Kwa hiyo nayo pikipiki itafanyaje? Itataifishwa kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Kwa hiyo na haya makosa mengi yanakuta hawa wenzetu wasafirishaji hao wanaojihusisha wanaendesha mabajaji, bodaboda, wanaingia kwenye makosa bila kufanyaje? Kufahamu sheria zinasemaje. Kwa hiyo ndio maana kama alivyosema hapa, siku tutakuja na mwanasheria ataelezea kwa ujumla sheria zinasemaje kwa watu wanaojihusisha na usafirishaji wa dawa za kulevya, adhabu zake na mambo mengine.
Sawa.
Na naona pia swala zima la elimu umelitaja hapa kwamba ni moja kati ya mbinu ambazo mnazitumia kupunguza ama kuondoa kabisa tatizo la matumizi. Leo tunaongelea bangi pamoja na mirungi kwa sababu hilo tatizo limeonekana ni kubwa zaidi huku kanda ya Ziwa.
Kwenye kanda ya Ziwa.
Na mtazamaji unayotazama kipindi kama upo Mwanza, upo mkoani Kagera, upo Geita, upo Mara, na nitaje tu walau hiyo mikoa kwa kuanzia. Haya ndio maeneo ambayo inavyoonekana matumizi ya bangi na mirungi yapo kwa kiwango kikubwa zaidi. Sasa leo tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapunguza ama tunaondoa kabisa tatizo hili. Elimu hii mnaitoa wapi zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hili tatizo linapungua ama linaondoka? Karibu.
Asante. Kwenye suala la elimu, elimu tunalenga makundi yote ya kijamii, kwa sababu kama nilivyosema, kwa mfano kama hiyo bangi wengine wanatumia kama ni kama njia ambayo wamerithi, ni kama wamezoea, yani asili yao wanatumia bangi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunatoa elimu kwa vijana, kwa wazee, yani kwa makundi yote ya kijamii. Na kama uliangalia mwaka jana tulikuwa na wazee wa mkoa wa Mwanza.
Ndio.
Wale wazee tulikaa nao kuwaelimisha kuhusu tatizo la dawa za kulevya, hasa hizo bangi, ili kusudi wakawe sehemu ya mdomo wetu, kwamba wakienda kuongea na vijana waongee nao vizuri.
Ndio. Ndio. Waongee nao waambie ambacho ndio.
Na bahati nzuri wazee ni watu ambao wanaaminika sana kwenye jamii.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake tukiwa hapa elimu hawa wakaenda kuongea na wale vijana kule, wale vijana wataamini kwa sababu wameambiwa na watu ambao wanawaamini sana.
Wanawaheshimu na kuamini.
Yes, nakuamini. Lakini pia tunatumia watu wa dini, viongozi wa dini, viongozi wa kiserikali, tuwaka tunaongea nao kuwakumbusha kwamba hili tatizo la dawa za kulevya hasa mirungi au hasa bangi ni kitu ambacho tukikinyamazia kinaleta uhalifu mwingine.
Ndio.
Si unanielewa? Sehemu ambako kuna matumizi makubwa ya bangi huwa kunaambatana na uhalifu mwingine, ukabaji, uporaji.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tudhibiti matumizi ya bangi au tudhibiti hivi vijiwe vinavyouza bangi ili tuiweke jamii kwenye sehemu salama zaidi.
Mavazi.
Kwa hiyo makundi yanayotolewa elimu mara nyingi ni makundi yale ambayo yako kwenye mfumo rasmi wa elimu, lakini pia na makundi ambayo hayako kwenye mfumo rasmi wa elimu kama nilivyosema wazee nini.
Ndio.
Na kulifanikisha hilo, tuliingia makubaliano na wenzetu wa TAKUKURU, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, ili kusudi wanapokuwa pia wanaenda kwenye sehemu zao kule, haya yote ni makosa, wajaribu pia kuliongelea.
Ndio.
Kwa hiyo tunatoa elimu pia kwa kushirikiana na TAKUKURU ili sasa elimu iendelee kukua zaidi. Lakini sio kitu kibaya pia. Na mwaka jana wakati serikali inarekebisha mtaala wa elimu, tulijaribu kuweka maudhui ya dawa za kulevya kwenye mtaala wetu wa elimu ili kusudi sasa watoto waanze kuelewa matatizo ya dawa za kulevya wakiwa bado wako shuleni, ili wakifika pia vyuoni pia wawe na hiyo elimu ambayo ni endelevu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kwa kiasi kikubwa tumejitahidi kutoa elimu kwenye shule, na hata ukijaribu kuangalia kazi zetu ndio wanaanzia wengi sana huko.
Ndio. Manake huko shuleni pia watoto wanavuta bangi wengine.
Kwa hiyo yes.
Watoto haya haya ujanja ujanja, utundu utundu.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo unajikuta tunatoa sana elimu kwenye hizi sehemu ambazo kuna vijana ili kusudi sasa wajue madhara, wasiweze kujiingiza kwenye matumizi na biashara ya dawa hizo.
Lakini kwa kuongezea hapo kwenye hayo makundi, na mimi nazidi kusisitiza, kwa mfano wiki iliyopita tulikuwa kwenye mtaa wa Nyamanoro pale, kulikuwa na mkutano wa wanamtaa.
Wana michezo na karibu. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukaenda pale na waliipenda wananchi, ile elimu ilivyotolewa pale, mwenyekiti akashauri bana, tutaita siku tutaandaa kikao kingine ili muje mtoe wananchi wawe wengi zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na sisi tunawasisitiza, kwa sababu kule mitaani ndiko wale wanaotumia bangi, wanaojihusisha na kuuza, ndio watu wanaishi nao. Kwa hiyo wanapopata elimu kama vile, inakuwa ni rahisi hata watu kuwatambua bana, kumbe hii bangi ina madhara haya, ina madhara haya haya. Kwa hiyo sisi tunatoa elimu maeneo yote na tunasisitiza wananchi pia, tuna namba zetu tutaziacha baadaye ili wajue namna gani waweze kuwasiliana na sisi wakitaka kupata elimu, lakini pia kutoa taarifa za dawa za kulevya.
Sahi, sahi. Sawa, Bwana Desderi, kuna chai hapa haina. Kama mpo willing.
Chai haina kitafuno. Nashukuru sana.
Lakini hii hapa haina bangi.
Ni kweli wanasema tuongee asubuhi, kwa tunaongea na chai.
Kwa hiyo feel free kama
Ni sawa kabisa.
Sawa sawa.
Asante sana.
nani mnaweza mkaweka hapo. Mtazamaji, tunasonga mbele na kipindi cha TUONGEE Asubuhi. Maelezo mazuri ya kina ya ufafanuzi mnayapata kutoka kwa Bwana Desderi Tumba ambaye ni afisa mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya kanda ya Ziwa, na vile vile Bwana Jafari Mtepa ambaye ni afisa mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya kanda ya Ziwa, na kikubwa zaidi ni mapambano dhidi ya dawa za kulevya kanda ya Ziwa, hususan bangi. Bangi, bangi jamani, bangi ni tatizo, pamoja na mirungi ni tatizo kubwa.
Kanda ya Ziwa. Na kwa hiyo anachokisema na wanachokisema wageni wangu ni kwamba tujitahidi sana kwa kweli tuweze kuondoa tatizo hili. Wenyewe wanafanya kazi kubwa sana, kimsingi hauwezi ukabeza, wanafanya kazi kubwa, lakini sasa sisi jamii sisi ndio tunajua kwenye nyumba ile kuna mtoto anavuta bangi, tunajua kwenye mji ule wanalima bangi, tunajua kule wanafanya biashara ya bangi, tunajua fulani akienda kijiwe fulani, tena huwa wanaweka yale manini nini yale, si viatu wanaviweka vipi kwenye nitaka kuuliza pia hivi hivi leo inaashiria pia kwamba zile unakuta viatu vimewekwa hivi kwenye nani.
Ni zamani walikuwa wanasema sehemu ambapo kuna wauzaji wa dawa za kulevya wanaweka viatu vile kwa ajili ya kualert kwamba bwana mzigo hapa, mzigo upo.
Ina ukweli?
Lakini hiyo siku hizi haipo kwa sababu wanajua kabisa sisi tuko macho kupambana.
Ah, okay.
Kwa hiyo ukishatuwekea kwanza umeturahisishia kazi. Ukishaweka kiatu umeturahisishia, umetukaribisha, na sisi tuko kwa ajili hiyo.
Umetukaribisha.
Kwa hiyo watu wengi lakini na tunafika.
Na mkikaribishwa mnafika.
Na shida siku hizi kumetokea bangi inaitwa bangi mseto.
Okay. Ndio. Bangi mseto.
Yes,
Hii ni nini tena hii ndo?
ambayo watu wengi wamezoea kuita skanka.
Skanka.
Skanka ni bangi kali sana.
Ah, skanka ndo bangi mseto.
Mseto ni kwa sababu inatokana na aina mbili kuu za bangi.
Mseto.
Kuna bangi ambayo inaitwa cannabis sativa na indica.
Sativa.
Sasa walitengeneza hybrid hiyo ambayo inaitwa sasa bangi mseto.
Ah, watu watundu sana.
Watu ni watundu sana, wakatengeneza bangi mseto. So far hapa Tanzania hatuja na uhakika kama inazalishwa hapa, lakini tunaikamata kwa sababu wanasema inaingizwa kutoka nchi za nje.
Ndio. Skanka hiyo.
Skanka na ni kali sana kwa sababu kwenye bangi kuna kilevi ambacho kinaitwa THC,
Ni kali sana.
Okay.
yani tetrahydrocannabinoid, ambacho ndio sasa kemikali ambayo inasababisha uraibu wote. Mtu ukisikia amechizika na nini ni sababu ya hiyo THC.
Ah, okay.
Sasa kwenye skanka THC yake ni kubwa zaidi, kubwa sana. Kwa hiyo watu wanaitumia ile, na hata kwenye market unasikia inauzwa bei kubwa kwa sababu ya upatikanaji wake pia.
Okay.
Na kumetokea siku hizi shida moja.
Ipi?
Vijana wengi wanatumia hizi shisha. Shisha kwa mujibu wa sheria na kwa asili yake, shisha ni bidhaa ya tumbaku.
Okay.
Kwa hiyo serikali ina sheria ya kuregulate tumbaku. Kwa hiyo hatuwezi sisi kukamata mtu anayeuza shisha.
Ah, okay, okay.
Shida inakuja kwenye ile shisha, wengine wanachanganya sasa na hiyo bangi.
Ah.
Anachanganya na bangi au dawa nyingine za kulevya.
Okay.
Na ndio maana unaweza kukuta mtu anakaa Mkolani, anaenda kuvuta shisha Igoma.
Ndio.
Wakati pale pale Mkolani kuna hiyo shisha.
Ndio.
Sasa unajiuliza kwa nini aende kule? Ni kwa sababu either kule wanaweka ingredients nyingine kama dawa za kulevya, kama bangi, kama heroin na nini na nini.
Ah. Ndio.
Kwa hiyo unakuta mtu anatumia dawa za kulevya kwa kutumia kwa mlango wa nini, wa shisha. Kwa hiyo na niwaambie tu Watanzania, niwaonye kwenye sababu sisi kama serikali tulishapata hili na vijana wako kazini wanafuatilia.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo sio vizuri sana kujiingiza matatizoni na serikali.
Ndio.
Ni vizuri ukafanya biashara halali. Kama serikali imekuruhusu shisha, kwa nini sasa uanze kuingiza tena dawa za kulevya?
Ndio.
Kwa sababu mwisho wa siku utajikuta umeingiza kwenye matatizo tu na mkono wa sheria unakufuata.
Sawa sawa. Kabla sijawapa nafasi, ninaongea kabisa watu wanaotazama ni wengi sana na wameshaanza, wana shauku ya kupiga simu, wameshaanza kunipigia simu hapa na na hakika ujumbe pia umeingia wa kutosha hapa, lakini kabla ya kuwaruhusu naona wanaendelea kupiga hapa. Msinipigie simu sasa hivi, walau na dakika 45, dakika 7 kuanzia sasa hivi nitakuruhusu upige simu uweze kuuliza lolote, lakini pia kutoa mchango kwenye kipindi chetu nikiwa na Bwana Jafari. Naona anapigiwa sana simu pamoja na Bwana Desderi. Nitaka kuangalia pia upande wa matibabu. Moja kati ya vitu ambavyo mnavifanya pia ni kuratibu pia matibabu. Huko na penyewe pia mnafanyaje kwa sasa?
Yes.
Ndio ile ya kuwapatia wale watu ambao wameshapata athari labda kuweza kuondoka katika hali ile.
Yes.
Sawa. Matibabu bana yanayopatiwa dawa za kulevya.
Okay.
Matibabu yapo ya aina mbili.
Ndio.
Wapo wanaopatiwa matibabu ya dawa, wapo wanaopatiwa matibabu ya kisaikolojia. Na hizi kwa mfano tukizungumzia kwa kesi ya bangi. Bangi, mtu aliyeathirika na bangi anaweza akapatiwa matibabu ya kisaikolojia, lakini pia anaweza akapatiwa matibabu akaenda kwenye, sisi tunaratibu vituo ambavyo tunaita ni sober house, nyumba za upataji nafuu.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo kama mtu ameathirika na bangi anaweza akaenda kule, sisi tutamuunganisha namna gani ataenda. Ukienda kule unakutana na wataalamu mbalimbali na kuna hatua mbalimbali, kuna wanasema hatua 12 za upataji nafuu.
Okay.
Kwa hiyo mtu akienda anaweza akakaa miezi 6, mwaka, akitoka kule anapona kabisa.
Ndio.
Kwa sababu bangi ukitumia sana inakuletea nini? Miongoni mwa madhara yake inakuletea uraibu. Kwa hiyo ndio maana unajikuta Hata ufanyaje hauwezi kuacha kutumia. Kwa hiyo ili uweze kuacha kutumia bangi lazima upatiwe matibabu. Sasa itategemea na ulivyoathirika.
Sawa. Sawa. Sasa kama mtaniruhusu walau nisome message mbili tatu.
Mm.
Wakati huo pia nafikiri bado kuna mengi ambayo mtahitaji kuyasema, lakini kwa sasa naombeni mniruhusu walau nisome baadhi ya ujumbe ambao umefika hapa.
Mm.
Anasema naitwa Hasani, naomba kuuliza pombe aina ya gongo imeruhusiwa sasa? Hili sijui kama lipo ndani ya uwezo wenu la gongo hili lipo ndani yenu?
Mm. Mm. Sisi kama mamlaka tunadhibiti narcotics, si ni dawa ambazo zimeharamishwa kisheria.
Okay, sawa. Sawa sawa.
Sasa hizo pombe zina sheria yake ambao wanahusika nao watu wa Wizara ya Afya.
Kama nimekutwa nasafirisha sasa hajaandika vizuri, lakini anasema anasafirisha vinywaji feki. Sawa, labda alikuwa anataka kumaanisha kwamba kama akikamatwa mtu anasafirisha bangi hapo inakuwaje?
Mm. Mm. Akikamatwa anasafirisha bangi. Kama nilivyosema awali, kuzalisha, kusafirisha ni kosa pia la jinai. Sasa inategemeana amekutwa na kiasi gani. Hizi hukumu mara nyingi zinatokana na kiasi ambacho mtu amekutwa nacho. Kama mtu amekutwa na kiasi, kwa mfano kwenye sheria yetu sisi, hasa kama unasafirisha bangi, ukikutwa unasafirisha bangi zaidi ya kilo 50 ni adhabu kali zaidi.
Ndio. Okay.
Kama ni navyosema kali zaidi, manake ni kuanzia miaka 30 kwenda huko mbele.
Ndio, ndio.
Sasa inategemea umekutwa na kiasi gani.
Ndio.
Lakini usafirishaji pia ni, au tunasema kwa Kiingereza trafficking, ni kosa pia.
Okay.
Haijalishi ile bangi ni ya kwako au ni ya nani, kwa sababu wewe umekosa la jinai.
Kusafirisha ni kosa. Jamani, ukikamatwa unasafirisha bangi
Yes.
Lakini niongezee hapo, sio kusafirisha tu, hata pia ukikutwa maeneo zinapotumika dawa za kulevya bila sababu za msingi, nayo ni kosa kisheria na adhabu yake ni kifungo cha miaka 3 au faini isiyopungua milioni 1 au vyote kwa pamoja.
Mm.
Kwa hiyo unaona namna gani sheria jinsi zilivyokazwa ili watu wasijiingize kwa namna yote wala wasihusike kwa namna yote ya kujihusisha na dawa za kulevya.
Sababu unakuwa unajua. Naitwa Mase Masuka, natokea Nyaumata, Bariadi, Simiyu. Naiomba serikali yetu sikivu ichukue hatua kali zaidi, isaidie katika hili iweze kulimaliza na kuondoa walima bangi.
Mm.
Mtindo wa maisha kuona kuwa sisi ni tofauti na wanyama wengine, ndio maana sawa, ndio maana tunapoamka tunatafuta pombe, sigara na soda, lakini wanyama hitaji lao ni chakula na maji tu. Sawa, maoni yangu mimi, ningependa serikali iangalie kwanza sekta mbalimbali za kazi, hususan polisi, nao baadhi wanatumia vijana kufanya biashara ya bangi. Haya. Naomba kuuliza mnakemea aina gani ya madawa ya kulevya? Hapa leo tumejikita kwenye bangi na mirungi. Zile cocaine na heroin na zenyewe pia tutakuja kuziongelea hapo kwa urefu siku nyingine. Naitwa Fred Uzale. Kuhusu wasafirishaji, serikali inatakiwa iliangalie kwa jicho la pili. Kwa mfano, unakuta mtu kapewa mzigo kwenye boksi au upeleke sehemu, kitu ambacho dereva hawezi kufungua mzigo wa abiria wake, itakuwaje akikamatwa chombo chake kitaifishwe?
Ah, okay.
Badala ya wao watakaomkamata waungane naye hadi anapopeleka ili wamkamate mhusika, iliangalie hilo. Bila hivyo itakuwa inawekea watu wasio na makosa sheria ambayo ikupaswa kumkumba au adhabu ambayo hakustahili.
Sasa labda nilitolee ufafanuzi hili. Anaitwa nani? Anaitwa
Huyu bwana anaitwa
sawa, message zinaingia nyingi.
ngoja
Labda tu ni
anaitwa ngoja nisome niangalie, anaitwa Fred, anaitwa Fradi Uzale.
basi Mr.
Hajasema yuko wapi lakini.
Fred Uzare, naomba tu nikutoe wasiwasi. Namna serikali inavyofanya kazi, kuna ili kesi iweze kukamilika, kuna upelelezi. Upelelezi ule ndio utasema mbivu na mbichi.
Okay.
Kwa hiyo kuna mtu anaweza akawa ameingizwa kwenye huo mtego bila yeye kujua, kama alivyosema hiyo scenario yake. Dereva labda amepewa mzigo, bana napeleka mzigo sehemu fulani, hawezi kufungua, ni kweli, kwa sababu sheria labda taratibu zao za kikazi hazimruhusu. Lakini sisi labda tukamkamata pale, upelelezi unafanyika na upelelezi unathibitisha ni kweli huyu mtu alikuwa anahusika au hahusiki.
Okay.
Na ndio maana watu wengine wanalalamika, wanasema hasa umekamata mtu ana mzigo tayari, mnasema upelelezi, upelelezi wa nini? Upelelezi ni kwa sababu, yes, ni kwa sababu tunataka tutende haki, ili haki itendeke, mtu ionekane kweli alikuwa hahusiki au anahusika.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo wala asiwe na wasiwasi, kama dereva ameingia kwenye huo mtego, upelelezi utafanyika, itajulikana.
Na kwa kweli kuna mtu mwingine pia ameuliza, naomba kuuliza bodaboda wanafanya kazi za usafirishaji, kama akapewa mzigo uliofungwa atajuaje Kuwa ni dawa za kulevya. Arabi Mvungi wa Arusha Sanawari ameshatoa majibu.
Yes.
Majibu yanajitosheleza kabisa, hayo mazuri. Inasemekana kuwa watumiaji wengi wa bangi wanapotumia wanapata vibe la kufanya kazi, au kama ni mwanafunzi anapata makali ya kusoma. By Jafet from Arusha. Ameshaeleza hapa hizo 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 hizo.
Hapo watu wa Arusha.
Kwa nini mtu akivuta bangi mara ya kwanza anacheka cheka sana au anaogopa mwanga? Anaitwa Carolite wa Chanika, Dar es Salaam. Sasa hivi cheka cheka sana.
Anasema anachekacheka sana au anaogopa mwanga. Ni kwa sababu tulisema mwanzoni kabisa. Kwanza bangi ni kundi moja linaitwa vileta njozi au hallucinogens. Sasa zinapoingia kwenye ubongo wa mtu zinaharibu utendaji kazi wa mfumo wa fahamu. Ndio maana kwa mfano, na unajua hizi hallucinogenic effect zinakuja tofauti. Kuna mwingine anaweza akavuta bangi akachekacheka sana. Mwingine akavuta bangi akaanza kulia mwenyewe. Unashangaa mtu ana Yes.
Kama pombe, mwingine anakinywa anacheka cheka, mwingine
Sasa inategemea na jinsi ule ubongo na yaani mfumo wako wa fahamu utakavyopokea ile issue. Ndio maana mtu mwingine unaweza kukuta anavuta bangi ikienda kwenye mwili wake inaharibu ule unusaji. Unasikia kuna sehemu kuna harufu nzito sana, ila yeye anafurahia.
okay. Asikii.
Au kuna muda mwingine mtu unakuta amevuta bangi, sehemu ni ya baridi sana, ila yeye anahisi joto. Au sehemu ni ya joto anahisi baridi. Ni kwamba bangi kwa kifupi ni kwamba zinaharibu utendaji kazi wa mifumo wa fahamu, inaharibu kila kabisa. Kwa hiyo mtu anahisi na anapokea vitu tofauti na uhalisia ulivyo.
Sasa nipigie simu. Nimesoma message na bado zipo nyingi sana, siwezi nitaonekana nawapendelea waliotuma ujumbe mfupi. Nipigie simu uweze kuongea na mimi. Habari za asubuhi. Mtazamaji, habari za asubuhi.
Nzuri bwana Bernard, habari za studio?
Njema, naomba kufahamu jina lako ni nani na upo wapi mtazamaji?
Soba yangu Ramadhani Ali bin Hamadi, niko Temeke jijini Dar es Salaam.
Bwana Ramadhani, karibu sana kwenye kipindi chetu.
Unajua mimi wanapenda kutanguliza msemo kwamba tusilaumu mkwezi, nazi imeliwa na mwezi.
Sahihi kabisa.
Jambo hili kwanza tusitegemee serikali peke yake kuweza kupambana na madawa ya kulevya. Nambari moja, kwanza tujikite sisi jamii kama jamii. Mimi sijapata kuona nikasikia kwamba jamani, kuna baba, kuna mlezi kachukua vijana wake kawapeleka kituo cha polisi kwa kuwashtaki hao watoto wangu wanatumia dawa za kulevya. Sasa tukiwa na msimamo kama huu, tukajitahidi kusaidia serikali, na imani tutapunguza zaidi. Lakini leo mzazi na walezi, hata kama ni jirani akaenda kutoa taarifa, huyo jirani ikaja ikajulikana kwamba fulani ndo kaenda kuwachoma nyinyi, maana ndo mzee akawachoma, basi atapata tabu kweli kweli. Sasa unajiuliza kwamba wewe unasaidiwa, halafu unaona kama vile unaonewa. Cha msingi hapa tusimame kidete, tusiogopane.
Tusimame kidete, tusiogopane. Haya, mwingine, habari za asubuhi. Mtazamaji, habari za asubuhi. Sawa, kwa bahati mbaya natazama kwenye TV. Habari za asubuhi. Mtazamaji, habari za asubuhi.
Hello.
Habari.
Hello.
Habari za asubuhi.
Kabisa, habari za leo bwana Bernard James.
Salama, jina lako ni nani bwana na upo wapi? Punguza sauti ya TV tusikilizane vizuri.
Nimeshazima kabisa. Naongea na Richard Galila pande za Rwembera mkoani Geita.
Okay, Richard, karibu sana kwenye kipindi.
Asante. Mimi naweza nikasema kwamba kinachotakiwa kabisa ni kudhibiti kwanza ulimaji wa bangi, tofauti na kudhibiti utumiaji, maana mtakapodhibiti ulimaji na watumiaji, najua kwamba hawatapatikana kwa sababu ile bidhaa wataikosa. Leo hii tunaposubiri tu kwamba tunapodhibiti tu kwamba wasiwe wanatumia, wakati huku inalimwa, sidhani kama tunaweza tukafanikisha. Na ukija kuangalia hili zoezi la kudhibiti, tusije tu, ni bora tukasema ule ukweli kabisa. Kwenye awamu ya tano ilifikia hatua kweli watu ulipatikana kweli udhibiti na watumiaji wakawa wanatajana wao kwa wao, ndio maana ukapungua sana hata utumiaji, ni kwa sababu watu walikuwa wanafuatiliwa hadi vijijini. Huyu tu kiongozi wetu huyu kiongozi huyu anayedhibiti nani haya masuala ya madawa ya kulevya, angalia kama sidhani kama waga anafika hadi vijijini, yumo mjini ambapo hakuna mashamba ya kulima, lakini.
Huko vijijini mashamba yapo yanalimwa, kikubwa zaidi labda wana kudhibiti nini sasa nani ulimaji, kwa sababu kule hawa watu hawalimi mjini, wanakolima ni vijijini, lakini hatujawahi kumwona hata anapokuja kutoa elimu na elimu ya kulima na utumiaji leo sidhani kama nayo inafanikisha, ni kwa sababu kila mtu hata kama unayemkamata ukimuuliza kwamba unajua madhara ya utumiaji anayafahamu yote, lakini utampa elimu ya
Sawa. Asante sana na hoja yake kiukweli, kamishna anakwenda na alishakuja hapa mara kadhaa na ameshaenda kule, lakini anachokielezea hapa ni kwamba vijijini na nyie mmesema kwamba vijijini zaidi ndio unajua bangi ya elimu mjini na huko anafika.
Yes.
Sasa katika sehemu kwanza ni sawa.
Nimsikilize kwanza huyu pia labda mkiniruhusu. Habari za asubuhi mtazamaji, habari za asubuhi. Sawa, hayupo tayari kuongea. Habari za asubuhi mtazamaji, tunakusikiliza. Habari yako?
Habari za asubuhi Bena Jiki.
Naomba kufahamu jina lako ni nani na upo wapi?
Niko Dar es Salaam hapa, naitwa Bwana Wilson.
Bwana Wilson kutoka Dar es Salaam. Dar es Salaam ni kubwa pia, ni sehemu gani?
Hapa ni kuna kama huyu jamaa yetu huyu
Ndio.
ambao umekaa naye hapo, kwa sababu kasema yeye kwenye upande wa usafirishaji, akasema kwenye upande wa usafirishaji, kwa sababu kwenye upande wa usafirishaji mimi ninavyoona bado sheria ni kidogo,
Ndio.
maana yeye kasema ukikuta labda na kama kilo 50 za bange unakuwa sheria iko juu. Maana mimi naona kwamba usafirishaji ni usafirishaji tu, hata ukikuta na msokoto mmoja ni usafirishaji vile.
Sawa. Asante na tumsikilize mwingine. Habari za asubuhi mtazamaji, habari za asubuhi. Unapopiga simu ongea. Habari za asubuhi. Halo? Wanajitazama kwenye TV but habari za asubuhi.
Halo, salama.
Wanajitazama kwenye TV. Habari za asubuhi.
Safi, habari za kuamka.
Sawa sawa. Ehe, jina lako ni nani na upo wapi?
Mimi naitwa Musa Daudi, mko niko Dodoma.
Ndio, karibu.
Asante. Mimi nimewasikia mada zenu msema kwamba kuna mashamba ambayo tayari yakikamatwa na wananchi yanagawiwa wananchi, wanagawiwa wananchi, yakikamatwa wamelima bangi.
Yalikuwa ni maoni ya mtazamaji. Ndio.
Lakini nataka nijue kwamba ni mashamba mangapi ambayo tayari mmeweka kukamata mkagawiwa wananchi. Lakini cha pili sawa. Lakini cha pili nitaka kujua kwamba tayari kama mfanyakazi wa serikali tayari anajificha na kwenda kulima kwenye mashamba ya serikali. Je, ni mashamba mangapi ambayo kufanya hivyo alafu pia yakakamatwa yakagawiwa wananchi, ili sasa tunapofuatilia tuone kabisa kwamba sasa serikali iko serious kufanya kazi hapa, na tukifanya namna hiyo ulimaji wa bangi utapungua na mambo mengine yatakuwa mazuri.
Mtazamaji wangu anauliza maswali mazuri kweli kweli, lakini ile la mashamba kutaifishwa lenyewe alilitoa. Mtazamaji wangu mmoja alitoa maoni yake kwamba akikamatwa wapewe wananchi wengine.
Ni maoni alitoa. Ni maoni. Labda nianze kuongelea alilosema mdau wa Geita Bwana Richard, anasema kwenye
Ndio Bwana Richard. Na bado anapiga simu nasitisha kidogo.
awamu ya tano mapambano, lakini nimhakikishie hakuna kipindi ambacho mapambano ya dawa za kulevya yameshika kasi na tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kama kipindi cha awamu ya sita, kwa sababu kwenye kipindi cha awamu ya sita chini ya uongozi wetu wa Kamishna Jenerali Aretas Lyimo ndio kipindi ambacho tumekamata dawa nyingi za kulevya kuliko kipindi chote, na lakini pia ndio kipindi ambacho tumefanya operation sehemu nyingi sana, na operation hizi ni endelevu.
Okay. Ndio. Okay. Okay. Okay.
Ukijaribu kuangalia sisi kama maafisa au sisi kama serikali, inawezekana kweli ofisi ziko Mwanza, lakini tunapata taarifa kutoka sehemu mbalimbali.
Ndio, ndio, ndio. Yeah. Sahi.
Wananchi wenyewe tuna namba yetu ambayo tunaitumia ambayo ni 119. Hiyo namba ni ya muhimu sana, tungehitaji huko mwishoni.
Ndo hiyo Ndio hiyo ambayo pia mngehitaji huko.
Ile namba ni namba yetu ni namba 119.
Ngoja 119 mtaiji.
Hii ni namba ya bure kabisa.
Okay.
Kama kuna sehemu au kama kuna kijiji unajua kuna mashamba ya bangi, unapiga simu hiyo. Ukishapiga simu Hakuna hata haja kujitaja hata jina. Wewe unasema tu bana, sehemu fulani sehemu fulani, vijana wote wataenda huko kufuatilia kwenye shamba la bangi.
Kuna shamba la bangi.
Na mara nyingi watu wakishatuma hizi taarifa, sisi tunafuatilia na tunafanya operation. Operation nyingi zimefanyika. Mtu akiniambia kwamba hatujafika vijijini atakuwa hayuko sahihi, kwa sababu moja, kwa mfano kama mkoa wa Mara tulifanya operation vijiji vya ndani ndani kabisa huko
Ndio.
Makerege.
Kerege huko ni vijiji vya ndani kabisa ambako tulipata ambako ni taarifa tumepata kutoka kwa watu raia wema ambao hawapendi hilo tatizo, wametupa ile taarifa, tumeenda kufanya kazi.
Huwa tunaona
Kwa hiyo kama kuna sehemu, kuna kijiji ambacho anaona yeye mtazamaji kwamba kuna shida ya bangi, namba hiyo hapo, namba 119, tupigie simu, vijana wote tutakuja kufuatilia na tutamaliza hilo tatizo.
namba hii hapa.
Na mara nyingi kwenye hizi operation tunapenda sana tutafute vyanzo kwanza, tunakata kwanza mzizi, tunafanya operation kukata, kumaliza matatizo ya mashamba ya bangi, mirungi, ili kusudi yasiingie kwenye market.
Ndio. Na ndio ile alikuwa anasema kwamba mnazuia kule.
Na ndio nasema yes. Kwa hiyo na kwa mfano hata kuna kipindi wakati kamishna jenerali anaongea alisema tutadili sana vijiwe. Watu wakasema ah, huyu mzee vipi tena vijiwe vya nini? Kumbe kwenye kijiwe pale tunapata watu wa aina zote. Tunampata msafirishaji, tunampata mtumiaji na tunapata nakotoka. Kwa hiyo ni center ambayo tunaweza kupata habu zote tatu. Tunapata mzalishaji au mletaji, tutapata mtumiaji, lakini tutapata msafirishaji. Kwa hiyo ni kama serikali tumejizatiti vizuri kuhakikisha kwamba tatizo la dawa za kulevya tunapambana nalo in holistic manner. Huku tunaelimisha, huku tunafanya operations pia.
Na changamoto ambayo tunakumbana nayo ni kwamba kwa sababu kama alivyosema hayo mashamba yapo, lakini yanazalishwa sehemu gani? Watu wanafanya kwa siri sehemu ambazo sio rahisi kufikika.
Yeah.
Ina maana usipopata taarifa fiche ni ngumu kuyafikia. Ndio maana tunasisitiza sasa, nyinyi kama mnajua sehemu kuna mashamba kuna nini, toa taarifa hiyo 119, na ninahakikishia kwa 100% taarifa itafanyiwa kazi na mashamba yatateketezwa.
Mtoe taarifa.
Lakini pia anayetoa taarifa sisi kama serikali au kama tunamlinda kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio, ndio. Nitaka kuuliza mnamlinda? Okay.
Ndio maana nikasema hata kwenye mwanzoni kwamba sio lazima jitaje jina. Na bahati nzuri hiyo namba ukipiga inakuja direct moja kwa moja kwetu.
Okay.
Lakini kama ukileta taarifa ambazo ni za kweli na tukafanikisha operation, lazima kuna reward tunakupa.
Ah, jamani kuna zawadi.
Tunakupa reward. Yes, kuna reward tunakupa kwa sababu wewe wanawake
Bwana Richard, toeni taarifa.
wewe ndio sehemu uliyefanikisha hiyo kazi kufanyika. Kwa hiyo watu watoe taarifa, wapige tu hiyo namba 119. Sisi hizo taarifa tunafanyia kazi kwa kina, na bahati nzuri sisi hatumuonee mtu. Tunaangalia taarifa imekujaje na tunaifanyia, tunaichakata vizuri, kazi zinafanyika, wala wasio na wasiwasi.
Sawa. Sasa unajua pengine sijui labda kama mtapenda nyie kufanya hivyo Bwana Desideri, kama mtataka pengine kuwapa namba zenu binafsi licha ya hii, lakini kama mtapenda naweza nikawaruhusu, kama ipo sawa kwa maadili ya kazi, mimi tuitangaze hii.
Watumie hii.
Sawa.
Tuna familia pia na sisi.
Hiyo
Watumie hii namba ukipiga.
Bwana Desideri, umevaa miwani mizuri bwana.
bahati nzuri 119 ukipiga hapo hapo inapokelewa na unaanza kutoa taarifa zako.
Nimeipenda hiyo miwani. Okay.
Yaani hiyo namba ni inapatikana muda wote masaa 24 hiyo 119.
Sawa. Tunahitimishaje sasa kwa dakika moja? Muda umeisha, muda wetu umeisha kabisa.
Labda kwa dakika moja ni kwamba mwaka huu 2025 ni mwaka wa uchaguzi. Naomba sana niwahusie wananchi wachague viongozi ambao wanakemea rushwa na dawa za kulevya.
Ndio.
Tusiingie kwenye mkumbo wa kuchagua viongozi ambao ni wakereketwa wa biashara dawa za kulevya. Tuchague viongozi ambao watapinga kwa kiasi kikubwa matumizi na biashara dawa za kulevya. Mimi ndio ujumbe wangu. Tusiharibu kizazi chetu kwa kuchagua viongozi ambao ni wafadhili wa dawa za kulevya, lakini wafanyabiashara dawa za kulevya kwa nguvu yao ya pesa ya dawa za kulevya, wakajikuta tumeingiza kizazi chetu kwenye matatizo pia ya matumizi na biashara za kulevya. Huo ndio ujumbe wangu.
Mzuri sana.
Yeah.
Nusu dakika tufunge.
Tuwasisitize tu, mimi niwasisitize tu wananchi tuendelee kushirikiana katika mapambano kama alivyotangulia mdau alisema, mapambano ya dawa za kulevya sio serikali peke yake, ni ushirikiano, na ndio maana tunaacha hii namba yetu 119.
Ni kweli.
Tunaomba mshirikiane na mamlaka katika kutoa taarifa kwa baini, na sisi mamlaka tunafanya kazi sehemu zote, tunatoa elimu, tunakamata wanaosafirisha, wanaovuta, wanaofanya kila aina, wanaojihusisha kwa namna yote ya dawa za kulevya. Hata hayo mashamba yanateketezwa mengi sana, hekari na mahekari yameshateketezwa. Kwa hiyo msisite kutoa taarifa kwa hiyo namba 119. Lakini pia kama alivyoongea mwenzangu hapa, tuwachague viongozi ambao watakemea Rushwa ili kudhibiti dawa za kulevya, kwa sababu tukichagua viongozi ambao sio waadilifu itatuletea sisi shida wananchi ambao tunaishi katika maeneo hayo.
Mimi nawashukuru.
Asante sana. Jumapili tunakutana baada ya ushindi wa Simba.
Hivi ofisi ziko sehemu gani?
Ofisi zetu zipo kwa Mwanza, ipo Capri Point.
Anayetaka kuja. Okay.
Ziko Capri Point, karibuni sana. Ni ofisi ya umma. Kama una taarifa yoyote au kama una shida yoyote, anaweza kaleta taarifa, wala hakuna shida.
Ndio. Kwa mtu anaweza akaleta pia pale taarifa.
Iko Capri Point.
Jamani, mimi sitaki kupiga simu, nimekuja niwaambie kwamba Bernard James ana shamba lake liko sehemu fulani.
Yes. Yes. Unapiga tu, ukipiga hiyo namba watakuunganisha na sisi, alafu then mambo yote yataenda vizuri kabisa.
Okay.
Lakini pia kwa kumalizia, wananchi, sisi tumejitambulisha hapa tunatoka kanda ya Ziwa, lakini tuna kanda zingine ambazo tunafanya kazi. Sije akasema tu bana mimi niko Mbeya, niko Mtwara, pia huko kuna ofisi zetu ambazo zipo kikanda.
Okay.
Tanzania nzima tunafanya kazi. Kwa hiyo sehemu yoyote wewe piga simu, watu husika watafika katika eneo lako.
Sawa, mtazamaji, leo tukijadili kwa kina mapambano dhidi ya dawa za kulevya kanda ya Ziwa, hasa hasa bangi na mirungi. Jitahidi sana umlee mtoto wako na umsimamie mtoto wako, kama ni mlezi, kama ni mzazi, kama ni kaka, ni nani, asitumie bangi wala mirungi, kwa sababu hiyo kitu ina madhara makubwa sana. Lakini mwisho wa siku akikamatwa tu, mamlaka zikimkamata, basi shida inakuwa ni kubwa zaidi. Leo nilikuwa na Bwana Desderi Tumbo ambaye ni afisa mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya kanda ya Ziwa, ndo huyo. Na vile vile nimekuwa na Bwana Jafari Mtepa, afisa mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya kanda ya Ziwa. Mimi niwashukuru sana.
Asante asante.
Asante sana.
Niwashukuru sana. Jumapili tutakuwa hapa.
Tutakuwepo hapa baada ya ushindi.
Tutakuwa wote. Bahati nzuri wote sisi ni wana Simba.
Wewe na Desderi.
Sijajua Bernard.
Mimi siruhusiwi. Mimi siruhusiwi kwa kweli, lakini naiombea Simba kwa sababu ndio timu ambayo imebaki kwenye mashindano ya kimataifa.
Inawakilisha nchi.
Inabeba bendera ya taifa.
Sawa.
Sasa usije ukaniuliza wengine wanabeba bendera ya wapi. Mtazamaji, kwa niaba ya ndugu zangu Desderi pamoja na Bwana Jafari, pia Venita na Lavet na wengine, Abdalla pamoja na Lilian, hakuna la ziada katika TUONGEE Asubuhi. Jina langu ni Bernard James, asante. Na nikumbushe tu kwamba namba ambayo unaweza ukapiga simu, piga simu kwa sababu hakuna charges zozote, ni
Ni bure kabisa.
Ni bure.
bure. Piga namba 119 usaidie mapambano dhidi ya dawa za kulevya. 119. Hakuna fedha zote zile ambazo unatakiwa kuwa nazo, lakini usitaje hata jina lako wala ulipo, sema tu fulani analima bangi, fulani anauza bangi, fulani ana kiroba cha bangi ndani ya nyumba yake, nimeona mimi. Waenda wakafanye kazi, mwisho wa siku tuweze kupunguza tatizo. Asante na nikutakie asubuhi njema. Jumapili tutakuja hapa kupiga makofi baada ya Simba kuingia finali, lakini sio kuingia finali, toa ubingwa basi.
Kushangilia ushindi wa Simba. Anabeba ubingwa kabisa.